Wa mbingu na nchi, hata na wanadamu kama sisi tumefanyika kwa mfano wako Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya kutupatia siku ya leo, ili Mungu uweze kutuhudumia, uweze kutusaidia, uweze kutia maisha yetu nguvu tena na kutuchukulia yale yanayotusumbua katika mioyo, hata kutupatia hazina katika roho zetu, ili tukaweza kutembea kwa uwezo na nguvu zako Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya uwepo wako pamoja nasi asubuhi ya leo. Tunaomba baraka, tunaomba neema yako katika jina la Yesu. Tunamwombea mnenaji au pastor anaposimama hapa Bwana, ukamtumie, ukambariki, ukamuinue, ukamtende wema, na unapombariki tunajua nasi tutabarikiwa. Pokea sifa na utukufu. Tunajibarikisha mbele zako katika jina la Yesu. Wale walio mitandaoni pia Bwana ukawaguze, ukawasaidie Bwana, hata na wao wanakutegea ili Bwana uweze kuwasaidia. Pokea sifa na utukufu. Neno lako liko mikononi mwako, na tunaomba hivyo kwa imani katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na kuamini. Amina. Sio seme amina kubwa. Yes. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri asubuhi ya leo. Thank you, thank you. Nataka tuweke makofi mengine pamoja tunapomleta mtumishi wa Mungu Pastor Ben ambaye atatuhudumia asubuhi ya leo. Wapi makofi ya pastor anapoingia kwenye mitandao katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnisalimu hivi katika jina la Yesu. Nashukuru Bwana kwa sababu ya Jumapili hii ya mwisho ya mwezi wa 11. Pia nashukuru Bwana kwa sababu ya kupewa nafasi hiyo na kiongozi wetu Reverend Godfrey ili niweze kusimama kwa sababu ya niaba yake. Kisha naomba wale watu wa mitambo tuangalilie the height katika jina la Yesu. Nashukuru Bwana kwa sababu pia yenu kufika, kwa maana Mungu yu pamoja nasi mahala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumapili ya siku ya leo ambayo ni ya mwisho ya mwezi wa 11, ningependa kukunenea neno linalonena kuhusu the plans, the plan. The plans, hiyo tu itakuwa title, kwa sababu tunajua ya kwamba tulipoanzia mwaka huu kuna vitu vingi sana kila mmoja aliweza kuplan. Wengi wakamwambia Mungu ya kwamba ninapoanza mwaka huu Bwana weze kuandamana pamoja nami. Wengine wakaweka mipango na mikakati, wakasema before the end of this year nitakuwa nimeachieve kitu fulani. Wengine wameanza kufa moyo kwa sababu mwaka ni kuisha unaisha, na wanaona ni kana kwamba Mungu hajajibu. Lakini nimekuja kukuvumilia mpendwa, nikwambia kwamba mipango yako as long as ulipatiana kwa Mungu, ungoje usemi wake wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza mwenzako, ni nini ulipanga tulipokuwa tukianza mwaka huu? Ukasema, muulize tu ni nini ulipanga tulipokuwa tukianza mwaka huu? Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maana watu wengi walipanga wakasema ya kwamba mwisho wa mwaka huu pengine nitakuwa nimenunua kaploti. Wengine wakasema mwisho wa mwaka huu nitakuwa nimejenga mahali pangu. Wengine wakasema mwisho wa mwaka huu nitakuwa nimejenga, yani nitakuwa nimefungua kabiashara. Wengine wakasema mwisho wa mwaka huu naomba Mungu anipe kazi. Nimekuja kukuvumilia nikwambia kwamba bado Mungu hajamalizana nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu akiwa uhai wanasema ya kwamba Mungu hajamalizana nawe. Anejera andũ atiriri, kama kuna watu walifanya Mungu akatosheleka ni sisi. Hata kama kuna watu walifanya Mungu akatosheleka ni sisi wanadamu. Nikuprove nikwambie hivi. Wakati Mungu alikuwa akitaja mambo katika kitabu cha Mwanzo, ukianza pale mstari wa kwanza, utaona maana ikisema kwamba Roho Mtakatifu, yani Roho ya Mungu ilikuwa ikitembea juu ya maji. Na baada ya kukaa hivi akaona ya kwamba sasa ulimwengu unahitaji mambo mingi. Sasa hapo ndipo alianza kutaja ya kwamba na kuwe na mwangaza. Akasema ya kwamba mwangaza iweze kuetengana na giza. Hiyo mambo mengi ni kutaja alikuwa anataja. Anasema ni kuwe na nchi kavu, ni kuwe na mbingu.
Anasema kwamba ni kuwe na viumbe vya maji. So vitu vyote Mungu ni kutaja, alikuwa akitaja. Lakini ilipofika kwa mwanadamu, Mungu alikuwa na uwezo wa kusema ya kwamba na wacha kuwe na mwanadamu, lakini hakusema ya kwamba kuwe. Alisema mwanadamu nitamfanyia kazi kwa mikono yangu. Ilo sio ngewimurutire wira ni Ngai. Mwambie umefanyiwa kazi na Mungu, na kutoka siku ya leo usiwe na jidharau. Unaona zile vitu vyote tumeplan ni vya mikono yetu. Vitu vyote ambavyo tumeplan, kujenga nyumba, hiyo ni kazi ya mikono. Kununua shamba, hiyo utafanya kazi na mikono. Hiyo yote tunayotamani ni kazi ya mikono. Lakini sisi tulifanyiwa kazi hiyo, yani hiyo yote ambayo unataja, unahitaji mahitaji yako, umeplan hii, hiyo yote ni kutajwa, ilitajwa, lakini wewe ni kuumbwa, uliumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba Mungu alipoanza, nimeleta hiyo introduction ili tukiingia kwa neno uweze kuielewa kwa undani. Mwanzoni Mungu alikuwa akitaja kuwe na mwangaza. Hakuwa anatosheka baada ya hiyo. Anasema ya kwamba kuwe na wanyama, bado hakutosheka baada ya kuwa na wanyama. Lakini maandiko inasema ya kwamba baada ya kumuumba mwanadamu, Mungu akatosheka sana, akaona sasa kazi yake. Sisi ndio tuliyefanya Mungu aone kazi yake. Mbeleni Mungu hakuwa anaona kazi kubwa, lakini alipomuumba mwanadamu, mpaka maandiko yanasema ya kwamba akachoka sasa, akapumzika. Nadhani ya roho wewe ndio uliyefanya Mungu atosheke. Wewe ndio uliyefanya Mungu aone kazi yake. Wewe ndio uliyefanya Mungu atambue kazi aliyokuwa akifanya. Bwana asifiwe. Na nini nafanya watu wengine wanasema ya kwamba mimi nimefika mwisho, na wewe ndio uliyefanya Mungu atoshereke na bado wewe hujatosheka. Ni nini ambacho kinafanya wewe usitosheke na wewe ndio uliyefanya Mungu atosheke? Hiyo ni swali unafaa kujiuliza. Kama wewe ndio uliyefanya Mungu apumzike kwa kutosheka kwa moyo wake, mbona wewe utoshereki? Unajichukia kwa sababu ya kule ambako umetoka, unajichukia kwa sababu ya watu ambao unaitanishwa nao, unajichukia kwa sababu ya familia ambayo umeitanishwa nalo. Haufai kujichukia. Naomba tuingie katika maandiko. Hiyo yote nimekuonyesha kwamba ilikuwa ni plan ya Mungu kumuumba mwanadamu. Na ili uone Mungu alikuwa na plan, hakuanza kumuumba mwanadamu alafu sasa atengeneze shamba, atengeneze samaki, atengeneze vitu vya dunia. Alianza kutengeneza vitu vya dunia kisha akamalizia na mwanadamu. Kwa nini? Alianza kukuumbia vitu vyako. So unapokuja duniani, Mungu anakuanga na plans za vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Utanoka thi indo ciaku ndio ciambire gũgũtongoria. Vitu zako ndio zilikutangulia kabla hujakuja duniani. Kwa maana Mungu alipoumba kila kitu, ndipo sasa akamuumba mwanadamu. Ambia mwenzako, kabla hujakuja vitu vyako vilikuja mbele. Hapana jisumbua. Jina la Bwana litukuzwe. Hapana kuwa na stress kile ambacho utavaa, kile ambacho utakula December. Kwanza sasa tunafikia Christmas, wengine wameanza stress. Na niko dereva akite niguthi bori. Wengine akasema ya kwamba kuna kaguo kanyeua ninatamani sana ikifika December nitakuwa nayo. Wengine wameanza plans zao wanaona kana kwamba zina fail. But you are not supposed to give up. Bwana Yesu asifiwe. Because God has a good plan to our life. Naomba nisome kitabu cha Proverbs 16 verse 1. Kitabu cha Mithali 16. Naomba ego tusomee kwa lugha moja ili tuokoe muda, kisha nitasoma tu. Kitabu cha Proverbs 16 verse 1.
Nasema hivi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We make our plans, but God has the last word. You may think everything do is right, but the Lord judges our motive. Bwana Yesu asifiwe. Number 3 nasema ya kwamba ask the Lord to bless your plans and you will be successful in carrying them out. Everything the Lord has made has its destiny, and the destiny of the wicked is destruction. Nisome hiyo ya mstari wa 3.
Okay. Wacha nianze wa kwanza.
Anzia wa kwanza.
Mipango ya moyoni ni ya mwanadamu, bali jibu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Mipango ya moyoni ni ya mwanadamu, bali jibu ya ulimi hutoka kwa Bwana.
Njia zote za mtu huonekana safi Machoni pake mwenyewe, bali makusudi hupimwa na Bwana.
Asante.
Mstari wa 3, mkabidhi Bwana lolote ufanyalo, nayo mipango yako itafanikiwa.
Yes. Asante. Maandiko inasema ya kwamba we make our plans, but God has the last word. Sisi wanadamu ndio ambao huwa tunapanga mipango, lakini usemi wa mwisho maandiko yanasema ya kwamba iko na Mungu. Na nasema ya kwamba katika mstari wa pili, ask the Lord to bless your plan and you will be successful in carrying them out. Anasema ya kwamba ambia Mungu abariki mipango yote unayopanga na nia ambayo atafanya ifikanie. Yeye ndiye atafanya iweze kufaulu. Sijui ni mipango yepi ambayo tumepanga mwaka huu. Sijui kama tuliambia Bwana, ninapopanga mipango yangu uibariki. Sijui kama mipango ambayo tulipanga tulihusisha Mungu. Maandiko inasema ya kwamba mipango ni yetu sisi wanadamu, lakini anayefikanishia ni Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaweza panga mipango kama wanadamu, tukitarajia wanadamu wenzetu ndio watatimiza. Pengine mimi naweza kuahidi kitu fulani mwaka huu kabla uishe nitakupatia, lakini kwambia kulingana na venye economy inaenda ikinipeleka, tuongee next year. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu unapomhusisha katika mipango yako, anasema ya kwamba ataifanya ifikanie. Kile ambacho unafaa kufanya mpendwa, ni ya kwamba usife moyo, mpango wako bado utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize swali moja tu. Sasa ukipanga kununua ng'ombe, alafu ununue ng'ombe nyasi ikauke, mipango ya ng'ombe imeisha? Ununue ng'ombe saa hii kukauke, mipango ya ng'ombe yako itafika mwisho. Wengine wamepanga mipango, wanaona ya kwamba ai, ni kumekauka sasa. Sasa nikumaanisha mipango inafaa kufika mwisho. Unafaa kuendeleza mipango yako. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa na mipango ili fikanie, maandiko inasema ya kwamba umwambie Bwana aibariki. So jambo la kwanza ili mipango yako ifikanie, you must be a prayerful person. Praise the name of the Lord. You must be a prayerful person. Kwa sababu inasema ya kwamba ask the Lord to bless your plan. What is asking the Lord? Ni kuomba, ni kunena na Mungu. Hawezi kuwa na mipango na humjulishi Mungu. Hawezi kuwa ukipanga kunawiri lakini unaona kuanguka. Kwena watu wake maraugire atiriri, hii mwaka nitakuwa nimefanya kazi kubwa sana. Hii mwaka nitakuwa nimepanda ngazi fulani. Lakini anapotembea na marafiki zake anasema ya kwamba ai, nekoru. Wewe unaona kuanguka, badala uone kunawiri, badala uone plans zako. Na unapokuwa na plans zako, maandiko yanasema ya kwamba mjulishe Mungu aibarikishe, sio wanadamu. Ado ni akuraga andũ ngoro, hata kunaambia mtu ya kwamba niko na shilingi 50,000 natarajia 100,000 mahali niongezee ninunue kashamba. Rafiki yako anakuambia ai, tiga wanawe. Unadhani utapata 100,000 wapi? Tumia hizi kwanza, hizo zingine utafanya nini? Mungu atakuja na njia nyingine. Ukuta mumemiusisi zile pesa na marafiki. Maandiko inasema unapopanga plans zako, step number 1, julisha Mungu kabla ya wanadamu. Julisha Mungu kile ambacho unahitaji. Wengine wetu tulijulisha Mungu mahitaji mengi sana mwaka huu. Lakini ni mara ngapi unamkumbusha Mungu unamwambia kwamba bariki plans nilizopanga? Mpaka leo ni watu wangapi tuliplan vitu lakini tumeanza kunungunika. Tunaanza kusema ya kwamba mwaka ni kuisha maisha. Hata unaambia marafiki sasa, ai, hapa sio ni pakifaulu. Ni marafiki unaambia. Badala urudi kule ambako ulitangulia, ukaambia Mungu, si nilipanga hii, nimekuja kukukumbusha tena. Bwana yafikanishie, yafikanie. Mstari wa 3 inasema ya kwamba ask the Lord to bless your plan and you will be successful in carrying them out. Unapomjulisha Mungu anasema ya kwamba na yeye atakuwezesha yafikanie. Pengine ni biashara ulikuwa unataka inuliwe. Unaweza sema ya kwamba mwaka ni kuisha unaisha, lakini Mungu alikuwa amesema ya kwamba atakubariki after miaka 10.
Na ulianza kukufa roho saa hii na atakubariki after miaka 10. Hiyo ni example tu, na umeanza kukufa saa hii, utangojea zingine 9. Sio lazima jambo lifanyiwe one touch. Wakati Naaman alipata ukoma, wakati alitumwa anende katika mto Yordani, alitumbukia kule mpaka apone. Hakutumbukia mara moja na kuchomoka akiwa amepona. Alitumbukia mara ya kwanza, anaona hakuna mazao. Anazidi kutumbukia, anaona hakuna mazao. Kama alikatalia mara ya tatu, huyo mtu angeishi na ugonjwa wake. Lakini sisi tunaotaka tuombe one touch, Mungu akiwa amejibu. Tunaambia kwamba nilikupatia plani hii Bwana hujanijibu. Zidi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama Naamani aliona ya kwamba Mungu sasa hapa iko mchezo, ninaambia nitumbukie mara ya kwanza, ai, hakuna kitu inafanyika. Kama alifika mara ya tano aseme ya kwamba hapa ni kama mnanienjoy. Nimetumbukia zaidi ya mara 6 sasa. Lakini alizidi kuendelea, na baada ya kuendelea akapata uponyaji. Sasa lazima ya kwamba kile ambacho na plan uzidi kumwambia Mungu continuously, sio mara moja, continuously. Ambia mwenzako, mjulishe Mungu kila wakati mahitaji yako. Kama sisi wanadamu huwa tunaenda tunaambiana mashida zetu kila wakati, mbona sisi tusiambiane na Mungu mashida zetu kila wakati? Jina la Bwana lipewe sifa. Wanadamu naweza waambia wakucheke, useme ya kwamba tondu muonaga Pastor Ben hau ucio ritwo ni thina gukira ngũkũmi. Ona tondu mumuonaga hau uria maria aragerera ile anapitia ameniambia. Wanadamu wanaweza kucheka, lakini Mungu hawezi kucheka. Mungu hawezi kuachilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari wa 4 inasema ya kwamba ya kitabu cha Proverbs 16 mstari wa 4 inasema ya kwamba everything the Lord has made has its destiny, and the destiny of the wicked is destruction. Yaani ya kwamba kile ambacho Mungu alichopanga anasema ya kwamba kiko na hatima. Yaani the destiny. Mungu alipokuumba alijua destiny yako. So unapopanga mipango yako, unafaa unamwambia Mungu ya kwamba nisife kabla sijafikania katika hatima yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu, nisitoke duniani kabla sijafikania katika destiny yangu. Na wacha nikwambie tu kweli siku ya leo, shetani huwa hapigani na kitu kingine, huwa anapigana na destiny. Ndiposa akaambiwa ya kwamba shetani ni mwizi, anakuja naiba destiny yako. Unaambia kwamba shetani kazi yake ni kuharibu, anakuja anaharibu destiny yako, na baada ya kuharibu destiny yako anakumaliza. Na ndiposa unakuta watu wengine wanajinyonga, wanajipima kilo. Kwa sababu gani? Huyo mtu kabla afike kujipima kilo, yani kujinyonga, kitu ya kwanza aliibiwa mawazo. Hiyo ni destiny ilinyakuliwa, ilitekwa nyara. Baada ya kuibiwa mawazo, akaharibiwa hiyo mawazo zaidi, akaambia kwamba na pale iko kamba. So anakuiba, anaiba destiny, kisha anakuharibu, anaharibu roho, anaharibu mawazo, anaharibu rafiki wako na Mungu, anakufanya kitu bure. Sasa baada yako kujiona kitu bure, unaona hauna maana duniani, na baada ya kuona hauna maana duniani unakufa. Hiyo ndipo posa shetani akamwambia kwamba kazi zake ni tatu: anaiba, anaharibu, kisha baada ya kuharibu anaangamiza. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Mungu anasema ya kwamba naye akaja, ukisoma kitabu cha Yohana 10:10, naye akaja ili tupokee uzima milele. Hatupokei uzima ili tuzidi kuteseka, tunapokea uzima ili tuzidi kufikia destiny hii Mungu ambaye anasema tutafikania kwayo. Hatuongezei uzima ili tuishi na majuto na mateso hapa duniani. Tunaongezewa uzima ili tufikanie kwa zile plans ambazo tulifanya nini? Tulifikania. Jambo la tatu, tuliona jambo la kwanza, lazima umjulishe Mungu plani yako. Ya pili tukasema ya kwamba lazima you pray continuously. Sasa ya tatu ni ya kwamba lazima ufanye nini? Umheshimu mama yako na baba yako. Hiyo ndio siri kuu. Maandiko inasema ya kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu, hata ili siku zenu ziongezeke. Asiongezeke uteseke, ili siku zako ziongezeke ufikanie kwa destiny. Lazima ujiconnect na wazazi, hata kama ni wabaya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Vijana lazima ujiconnect na wazazi, hata kama walikutenga, hata kama ni walevi, hata kama ni wa aina gani, mzazi atabaki kuwa mzazi.
Jina la Bwana lipewe sifa. Haijalishi wanakuita majina magani, lakini maandiko yanasema sisi wote ni watoto wa wazazi, sisi wote ambao tuko hapa. So ni lazima tupende wazazi. For example, sasa Christmas inakaribia, hii neno ni neno la msimu. Christmas inakaribia, kuna useme huwa nasema hivi ya kwamba eda mzazi ana uwezo wa kulea watoto 10 pamoja akiwa peke yake. Lakini watoto 10 sijui ni shida gani wanakuwa nayo. Hii watoto 10 hawawezi kuja pamoja wale huyo mzazi mmoja. Mzazi mmoja ako na uwezo, mama Siko, uko na uwezo wa kuangalia watoto wako watano pamoja. Siko, najua uko hapa na mzazi. Sasa sijui kama nyinyi mtakuwa na uwezo baada ya kupata kazi, kama mtakuwa na uwezo wa kuangalia huyo mzazi mmoja. Hiyo ni tricky sana. Ya kwamba sisi tuko na uwezo, mzazi ako na uwezo ya kulea watoto watano akiwa peke yake. Lakini sisi watoto watano hatuwezi kuja pamoja tulee yule mzazi. Wanasoma wanasaulika wazazi. Halafu na expect utaishi miaka mingi. Mzazi akiweza kusema ya kwamba sio siandigana ile harusi ya mikono, ni kumaanisha kwamba miaka yako inapungua, na miaka yako kupungua ni kumaanisha kwamba hautafikania kwa zile plans ulizopanga. Bwana Yesu asifiwe. Ni plans gani unapanga siku ya leo? Je, unawaheshimu wazazi wako ili siku zako ziongezeke, ufikanie katika hatima yako? Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari wa 5 inasema ya kwamba hiyo ya 4, everything the Lord has, it has a destiny. Ya kwamba kile Mungu anacho. Najua ukisoma kitabu cha Wafilipi 1 mstari wake sijui kama ni wa 6. Maandiko hiyo inasema ya kwamba kitabu cha Wafilipi 1 mstari wa 6 ya kwamba chochote ambacho Mungu alichoanzisha atakitamatisha. Anaweza kosa kukitamatisha kwako, lakini akitamatisha kwa kizazi chako. Haufai kukosa kuomba, unafaa kuzidi kuomba kwa sababu ya kizazi kijacho. Na wage kukinyanirwa thaa ici. Pengine ile maisha unakaa mzuri, pengine ni wazazi wako wa kitambo walifanya ukawa uka zako, waliombea kizazi chao. Unashangaa mahali pengine nilifaulu namna gani? Pengine ni maombi ya hazina ilifanya nini? Iliweza kuwekwa. Kitabu cha Yeremia 29 mstari wake wa 11, maandiko inasema ya kwamba that the Lord has a good plan for us. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ndio tusome hapo tuweze kumalizia hapo kwa sababu masaa yetu inatukimbiza sana.
Alright. 29:11.
Yeah.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Maandiko inasema I alone know the plans I have for you. Plans to bring prosperity and not disaster. Plans to bring about the future you hope for. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anasema ya kwamba jambo la ya kwanza, he has a good plan for us. Yeye ndiye anayejua mipango akonayo juu yetu. Anasema ya kwamba ni mipango mizuri, sio mipango mabaya, mipango mizuri. Wacha kusema ya kwamba ndiye andũ gũkũ matinyendagira mega na ndiye kana no njake gũkũ. Wacha kusema ya kwamba wanadamu wanakutakia mambo mabaya. Kumbuka aliye mkuu kuliko wanadamu anasema ya kwamba ako na mawazo mazuri juu yako. Anasema ya kwamba plans not to fail but plans to succeed. Sio mipango ya kufilisika, bali ni mipango ya kufikania. Anasema kwamba the plans I have for you not for disaster, sio mipango ya kuhangaika. Na ndiposa nikasema ya kwamba Mungu hatuongezi siku za kuteseka. Anasema kwamba sio plans ya disaster, sio mipango ya kuhangaika, sio mipango ya magonjwa, sio mipango ya madeni, sio mipango ya kutengwa, lakini ni mipango mizuri ya kufikania. Anasema ya kwamba to bring you prosperity. Bwana Yesu asifiwe, ya kuleta utajiri kwako. Haijalishi ni utajiri upi ulikuwa ukiomba mwaka huu tulipokuwa tukianzia. Anasema ya kwamba ako na plan. No, hapa kuna siku imetajwa. Amesema ni siku ngapi hapa ya kubring prosperity? Na kwa nini sisi tunataka prosperity na mwaka moja? Kwa nini tunataka prosperity na mwezi mzima? Tunaomba Bwana leo tunataka tutajirike kesho. Anasema ya kwamba I know, I alone, not sio multitude, sio kikundi. Anasema mimi peke yangu. Alitangulia hivyo akasema ya kwamba I alone know the plan I have for you. Mimi peke yangu ndiye ninayejua mipango. Wacha kuuliza wale watu wengine kaya andu guku manyendagira atia Ngai nĩarakwendera maũndũ mega na rauga owe wiki no we kwendeire maũndũ mega Mwathani arogocwo. Yeye peke yake ndiye anayekutakia mambo mazuri. I alone, yeye ndiye anajua mipango ambayo anakupangia. Sasa tunapojisumbia tunaanza kuulizana Umenipangiaje mwaka huu? Acha kuuliza marafiki yako unanipangiaje mwaka huu. Anza uliza Mungu unanipangia namna gani mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba yeye ndiye ambaye ako na mipango mizuri. Hata wanadamu wakikuachilia, yeye ndiye ako na mipango mizuri. Jina Bwana lipewe sifa. Ukisoma kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10, maandiko inasema ya kwamba yeye anasema ya kwamba usiogope, maana yu pamoja nawe, atakushika kwa mkono wake wa kuume. Kwa hivyo hata wakati wanadamu wanatuachilia kwa mipango yetu, Mungu bado atazidi kutushikilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tuwe watu ambao watakaa katika Mungu. Jambo la mwisho, lazima tuwe wasafi kama tunataka Mungu andamane pamoja nasi. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5 mstari wake wa 6 na 7 utaona kwamba na uiondoe chatu ya kale. Chatu ni nini? Na uondoe ile uovu wa kale. Kama unataka kujiunganisha na Mungu, lazima uondoe mambo ya kitambo, uchafu wa kitambo, ujiunganishe na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima uwe msafi kama unataka Mungu andamane pamoja nawe. Hawezi kuwa na plans ya kutajirika na unaenda kwa wachawi. Hawezi kuwa na plans ya kutajirika na kazi yako ni kuamini miti sijui gani, miti shamba. Kuna kitu unaweka kwa biashara yako ndio customer wakuje. Unasema ya kwamba niko na plan ya kutajirika. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya mwisho sana, ukisoma kitabu cha Mathayo 16, Mathayo 6 mstari wake wa 19, maandiko inasema ya kwamba na uweke utajiri wako wapi? Mbinguni. Kwa sababu gani? Mahali roho ya mtu iko, hapo ndipo utajiri wake wapi? So wakati unaweka utajiri wako mbinguni ni kumaanisha kwamba wewe na mbingu mtakuwa closer. Lakini ukiweka utajiri wako duniani, wewe na dunia mtakuwa mnakimbizana hapa kwa hapa. Unakopa deni hapo, unalipa hapa, unachukua hapo, unalipa hapa, unarudisha huku, unachukua hapa. Wewe na dunia mnakimbizana hivi. Lakini unapoweka utajiri wako mbinguni, kumaanisha kwamba roho yako utakuwa unakumbusha Mungu. Kuna wakati tulikuwa tunahubiriwa mahali, tukaambiwa ya kwamba hata ni elder siku nyingine hapa mkesha tu. Unajua mbinguni ukiangalia simu yenu, unapoenda pale pa kufuliza ama kwa M-Shwari huko, unataka kukopa pesa hapo, watakukopea kulingana na kiwango ambacho unaweka. Na kama uwekai kitu kwa nakwambia isafishe, hakuna kitu yako hapa. Kwanza nakwambia sorry, hakuna kitu yako hapa. So kama uweki hazina yako mbinguni, inaenda kupiga magoti na pia Mungu, Ngai ndio gari na wewe hazina huna huko. Sasa nashangaa hii kijana inataka nini hapa? Unahitaji gari na hazina hata ya maombi kilo moja hujafikisha. Hebu uliza hiyo mwingine sasa, kutoka siku ya leo ukiunganisha maombi yako yote inaweza ijaa kitabu ya A4. Umejaza kitabu ya A4 ya page 200 ili hapo unaombaga. Kwa sababu wengi wetu tunamkelelesha Mungu sana. Unajua elder, nikikuja kwako leo nibishe mlango nilikuwa nimeanza kuja kukelelesha. Utashangaa ni nini mbaya na mimi? Unaweza kosa hata kunisikiza. Wengine wanaenda wanakuta Mungu pa. Kaida kohoire, nilikuomba mwaka huu kabla Yesu nipatie hii. Hata unaanza kukelelesha Mungu hata kabla hujamwapo. Lazima ujue kumapproach Mungu namna gani. Mwambie Mungu, Mungu kuna vile tuliweza kuzungumza. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Ufunuo 3 mstari wake wa 20, maandiko inasema ya kwamba niko mlangoni nabisha, atakayenifungulia niingie ndani, nitakaa nikuranie meza moja pamoja naye. Kukurania meza moja pamoja naye kumaanisha kwamba mtakuwa mkizungumza na Mungu, na mwambie Mungu ya kwamba kuna kitu tuliplan mwaka huu kabla hujaisha uweze kunibarikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki sana. Simama kwa miguu yenu katika jina la Yesu, kwa maana na muda wetu umesonga. Mwambie Mungu ya kwamba akusaidie kufikania katika mipango yako. Haijalishi ni mipango ipi ulipanga mwaka huu tulipokuwa tukianzia. Wengine tumeanza kufa moyo, tunaona mwaka ni kuisha naisha, Bwana hajatufanyia jambo ambalo tulikuwa tunahitaji. Ningependa kukwambia siku ya leo, Mungu hajachoshwa nawe katika jina la Yesu. Mwambie kwamba siku ya leo, Mfalme, wewe umesema ya kwamba you are Lord, you know the plans that you have in my life. Bwana, niweke hai, niweke na afya, nifikanie katika maisha yangu, katika hatima yangu, katika jina la Yesu. Haijalishi itachukua muda mgani, pengine itanyakuliwa na kizazi changu, lakini Bwana nisaidie niweze kufikania katika hatima yangu, katika jina la Yesu Kristo. Saidia kanisa lako Bwana kuweka tumaini lao kwako katika jina la Yesu. Wasaidie kukujulisha mipango yote walio nayo. Wengine ambao wamekufa moyo, Bwana umesema ya kwamba you shall going to give them hope.
Because of their destiny. Bwana, nawaombea kwa sababu utazidi kuwapatia tumaini, hata kama sio wao, watoto wao watafikania, biashara zao zitafikania. Wasaidie mipango waliyopanga isipangike tu bure, lakini isifikanie. Bwana, tupe roho ya uvumilivu ya kuvumilia mpaka siku ambayo utatufikanishia katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mfalme wa majeshi kwa sababu hata kanisa kuna mipango tuko nayo, miradi tofauti katika familia zetu, tuko na mipango tofauti katika masomo, kwa biashara. Bwana, tusaidie kufikania vizuri. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwenye nguvu na mwenye uwezo. Utatusaidia kupanga mipango yetu na tukujulishe kwako. Umetuambia kwamba tukujulishe nawe uweze kuibariki. Mipango yote tunaihusisha kwako Mfalme. Wewe umetuambia kwamba tuko hai kwa sababu hujamalizana nasi. Zidi kututenda mema katika jina lako takatifu ninaomba hata na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Tunaweza keti katika jina la Yesu Kristo. Kisha ningependa kuchukua nafasi hii nishukuru wale wote ambao wamekuwa kwenye mitandao, kwa sababu najua kwamba ni wengi wanatumia rasilimali zao, data na mambo mengi kwa mitandao. Mwenyezi Mungu akubariki wewe uliye kwa mitandao katika jina la Yesu. Na pia kanisa niwashukuru kwa sababu ya kufika kwenu, hata kukiwa na baridi mkasema ya kwamba lazima tuende ibada. Bwana awabariki katika jina la Yesu. Kisha wewe ambao uko pale mtandaoni, pengine ungependa kumpokea Yesu Kristo, ungependa uweze kurudia maneno haya nyuma yangu, na Mwenyezi Mungu ataweza kukuokoa. Wewe mwenye nguvu na mwenye uwezo, niko mbele zako nikiungama dhambi zangu, nifute kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimekupokea Kristo. Amen. Kama kwa mahala pale huwa tunasema ya kwamba tafuta kanisa linalohubiri neno la kweli na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Pastor Ben, nimesimama kwa niaba ya Reverend Godfrey. Mwenyezi Mungu awabariki.